We Sahili wewe. Sahili.
Nakusikia, nipo hapa nakusikia.
Unaniona? Eh? Unaniona Sahili?
Nakusikia na nakuona vizuri tu.
Sahili, hebu nisamee.
Angel ameshapoteza uwezo wa kuona. Hana ujanja tena. Sikupanga kumfanyia haya kwa sababu mimi sio mtu wa kuhukumu. Lakini kwa sababu umejidhuru mwenyewe, acha tuumie.
Nakuomba, nimekukosea eh? Angel, nisikilize Angel. Usimsikilize huyo anakupoteza. Naombeni mnisaidie. Nisaidie Angel.
Tuondoke.
We, Sahili wewe.
Tuondoke.
Mpo? Bado mpo? Nimeumbuka. Nimeumbuka. Sijawahi kushindwa na kitu mimi. Mimi ndio kiboboko. Sijawahi kushindwa na kitu. Jamani.
Mama vipi?
Mwanangu kakimbia. Nilikuwa na vijana hapo wamenisaidia. Wamemshindwa.
Ina maana mwanao bado anasumbua tu?
Ndio.
Ah, basi sawa, nifuate.
Kwa sasa hali yetu ya shule imekuwa nzuri. Sio sawa sana mwanzo jamani, si ndio eh? Yeah. Hivyo tunapaswa kurudi shule, tutumie yale mazingira ya shule, viwanja vya shule, tuache kutumia maeneo kama haya na maeneo mengine yale ya nyuma ya shule, tusitumie hayo tena kwa ajili ya usalama wetu. Hivyo tunapaswa turudi shule na kuanza kutumia hata viwanja vyetu vya shule, madarasa na vitu kama hivyo, kwa sababu hali imesharudi kuwa sawa. Tunapaswa tukasome. Kuna mitihani jamani, wenzetu wametupita, itatoka mitihani ya mkoa, watu tutashindwa. Tunaelewana vizuri? Au kuna mtu kuwa anafurahia? Wapo wengi hapa ambao tulikuwa tupo nao, lakini kwa sasa hawapo. Hii hali sio nzuri. Hivyo make sure unakuwa on time. Kengele inapogongwa, make sure unafika asembo na unasikiliza maelekezo yatakayotolewa na viongozi. Sawa sawa, eh? Na kila kitu kiweze kwenda sawa. Na unafuata maelekezo kama anavyo.
Jamani wewe. Mbona umeondoka mapema? Au umechoka? Au tutafanya tena baadaye?
Head girl. Hebu msaidieni maadamu kumpeleka ofisini.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima.
Nyingine rudi madarasani.
Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Reswa ina maana mara kutwa kucha nipo nilipozama kujali upendo nilompatia.
Sije kawa kweli na mimba.
Hodi hodi mganga, na ile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia nyumbani.
Habari yako Saili?
Salama tu, habari zenu?
Salama.
Salama.
Saili, huyu ni mgeni wako.
Oh, mama. Karibu sana.
Naomba unisaidie. Mwanangu amegeuka kuwa chizi sio chizi, taira sio taira. Yaani ninavyoongea na wewe hapa ametoka kunikaba. Wakatokea vijana wawili wakaja kunisaidia, na wao pia wamemshindwa. Na mwanangu mnasoma naye shule moja.
Oh, pole sana. Pole sana. Mtoto wako anaitwa nani?
Elia William.
Aha. Na wewe mwenyewe unaitwa nani?
Nyafuru John.
Na wewe?
Baro Andrea.
Elia huyu ni mtumishi wa Kipombogo. Anatumiwa vibaya na Kipombogo. Kipombogo anamtumia kwa faida yake hivi sasa. Na huu ni mpango wake Kipombogo siku za karibuni. Kwa sababu kwa hivi sasa kama vita tayari ameshashindwa. Hana jipya tena. Lakini ile sifa ya kuwa mtu mbaya sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Anajaribu kutafuta mbinu mpya kila kukicha. Kila kukicha anatafuta mbinu nyingine. Ndio anawatumia baadhi ya watu kwa faida yake. Ameshawatumia wengi pale. Wengine anawatumia kwa kupenda, wengine kwa kutokupenda. Na hata ninyi tayari kashajua kuwa mnamfuatilia. Kitendo cha kufika hapa nyumbani kwangu, kashajua tayari ninyi mnamfuatilia. Ninyi wenyewe pia atawawinda. Tayari ninyi mna uadui naye, atawawinda tu. Mkitoka hapa pengine lazima mkutane naye. Hatawaacha hata kidogo. Kwa sababu tena ninyi ni maadui zake. Na huenda mkitoka na hapa mtakutana naye. Nisubirini.
Sawa.
Mama, kwanza kabisa nawaza kuwapa kinga. Hizi ni kinga za mitishamba, zimetokana na mitishamba tu hii ya kawaida. Mara zote kinga za mitishamba huwa zina tabia inayofanana. Yaani wengine huwa wanatengeneza hizi zinakuwa kama hazima, lakini ile kufunga kwenye kitambaa cheusi au chekundu ni mbwembwe tu. Muhimu ni kile kilichopo mle ndani. Sawa. Hii kinga ya mitishamba ina tabia moja. Kama Waswahili wanavyosema kuwa mti mkavu huwa hauchimbi dawa, basi ni hivyo hivyo kwamba hizi kinga zinatengenezwa na mti mbichi uliochanua vizuri kabisa. Lakini mti huwa una misimu. Kuna msimu ukifika, ule mti huwa unaanza kupukutisha yale majani yake. Huo ni msimu wa kiangazi. Mti utakapoanza tu kupukutisha yale majani yake, na hii kinga inaanza kupungua nguvu taratibu taratibu kabisa. Ina maana kwa msimu huo kinga yako inakuwa imeshuka. Mfano labda kinga ya mwili wako kuna wakati inashuka kwa sababu kuna vitamini inakosa. Basi ndivyo na hii inavyofanya kazi. Na huo mti huo utakapofika tu wakati labda wa masika sasa, mvua zinaanza kunyesha, ukaanza kuchipua, hizi kinga zilivyo hazifanyi kazi tena kabisa. Hapo zinakuwa zimekufa kabisa. Na watu wabaya wenzio wanatambua hilo. Wanatambua mpaka misimu ya wewe kukufuatilia ili wakupate. Ndiyo maana sisi wengi tunadhurika, kwa sababu wewe ukishafanya kinga leo unaamini miaka yako yote hiyo itakuwa inakulinda. Kumbe mwenzio mtu mbaya anajua kwamba leo nimemfuata nimemshindwa kwa sababu ana kinga, lakini ile kinga yake itaishia mwezi fulani. Msimu huo ukishaisha, ukiingia tu msimu fulani, ile kinga itakuwa imekufa. Atakuwa anakufuatilia tena, anapita na wewe. Wewe kwa sababu hujui unaamini mimi bado ninayo kinga. Kumbe haiko hivyo. Hizi kinga zina misimu pia. Mmenielewa vizuri hapo? Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo hii kinga nawapa, lakini utambue kwamba kuna wakati ukifika hii nguvu yake itakuwa imekwisha. Kwa sasa hivi popote utakapokuwa unaenda, hii uwe nayo.
Na wewe pia uwe nayo. Usije ukaisahau hii. Umeelewa vizuri? Usije ukaisahau hata mara moja. Haya, shika. Shika na hii. Sawa. Hiyo kinga kuanzia sasa hivi, kila utakapokuwa unaenda, usije ukaiacha hiyo kinga. Na wewe ni hivyo hivyo. Popote ukitoka nyumbani, hiyo unayo. Sawa.
Ndio.
Mmeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Ndio.
Msije mkaiacha sehemu yoyote hiyo kinga. Kuhusu hiyo Elia haina shida. Mimi nimeshajua jina lake. Nitamuita hapa kwa jina lake, atakuja mwenyewe hapa. Na nitamsaidia, naamini Mungu atamsaidia, atakuwa sawa.
Sawa baba, asante.
Haya, hakuna shida. Nendeni tu.
Today we are discussing about modes of production. There are 5 modes of production, which are communalism, feudalism, capitalism, and socialism. But today we are discussing 3 modes of production, which are communalism. When you say communalism, means that this is the first mode of production, but non-exploitative, whereby all the productive things are owned and shared by the society. Are we together?
Yes.
Okay. Example of communalism: land, cattle, markets, and others. This mode is non-exploitative because it automatically creates the unit among all members of the society, including leaders, despite of what you have.
Yes.
Okay, another mode of production is slavery. Slavery, this is the second mode of production, but first exploitative mode whereby human beings are used as buying and selling like a commodities in the market. Okay, see you next time.
Student. Hii madam mimi nimemuelewa nini? Eh? Mimi nimeona kajabu kama na Kiingereza chake cha kuongea. Kiingereza chake cha kuongea hodi kabisa kinajulikana. Today is leo mimi nafundisha topic yangu mimi hapa. Sijui mnanielewa eh? Wewe buju buju. Sikiliza ubaoni huko. Maana ya MK leo nataka nionyeshe sasa maana ya MK. Mimi enzi hizo nilikopo nikitulia class hivi, nikinyosha hivi rula. MK maana yake imetokana na nilikuwa naitwa King of Mathematics. Sasa mnanibishia? Nataka nionyesha define yake. MK. Sawa? Mnanielewa jamani ulimwengu? MK maana yake kwa naanza na M. Naanza na M. Mathematics. Math.
Kipombogo yo.
Pole sana dadi.
Glory. Glory. Asante sana mtoto wangu. Siku zote matatizo humkuta mwanadamu.
Unakula nini sasa hivi?
Yaani Glory, umekuja kuniuliza nakula nini kweli? Mimi nilijua labda utakuja na mpango wa kusema labda, "Dadi, unaponaje macho yako? Unakuwaje sawa? Kuna mbinu mpya umeipata ili niweze kupona."
Unakuja kuniuliza nakula nini? Mimi sifikiri kula chochote. Yaani nikae kabisa nianze kuwaza chakula bintumbo. Hakuna. Mimi nina mbinu A. Nataka kwenda kumwangamiza adui yangu Sahili.
Dadi, kwa sasa unatakiwa ujali afya yako kwanza, ujue namna gani ya kupona kwako kwanza. Lakini wewe unawaza visasi. Kwa nini dadi?
Goli, mimi sikubali. Mimi ndio kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu mtoto wangu. Hili tatizo nilolipata lazima nijue suluhisho lake. Sipo tayari kuona naangamia hivi hivi. Nitainua mguu wangu hapa, nitamfuata Sahili na nitamwangamiza kwa mkono wangu.
Unayosema ni kweli dadi, lakini mimi kama mtoto wako siwezi kukuruhusu ukatoka humu ndani eti kwa sababu unaenda kulipiza kisasi. Huwezi kutoka humu ndani.
Mimi naenda, nitatoka hapa, nitaenda, iwe isiwe, nitaenda tu. Wewe huwezi ukanikataza mimi wewe. Mimi nimeanza kuzaliwa, mimi baba yako nimeanza kuliona jua. Nafahamu nitumie njia gani niweze kumkamata adui yangu. Nipite kona ya kushoto, nipite kona ya kulia. Na ndio maana nimekwambia naanza na mfumo A, na mbinu A, B na C. Zote nitazitumia kwa wakati mmoja.
Okay. Si unataka kutoka?
Ya, natoka.
Sawa, nisubiri hapo.
Nitaenda mwendo wa vunja chungu. Nitaenda mbele, nitarudi nyuma. Hii nini?
Fimbo hii itakusaidia kwenye safari zako, ndio itakayokusindikiza. Mimi siwezi kwenda na wewe kamwe. Kafanye mambo yako peke yako.
Glory. Sawa. Wewe si umeamua kuniacha niende peke yangu, si ndio? Nashukuru, asante kwa kuniletea hii fimbo. Itaniongoza mimi, nitajua naelekea wapi. Ila kusema kuacha siwezi kuacha.
Hivi dadi, kwa nini unapenda kujidhalilisha? Kwa nini unapenda kunidhalilisha mimi mwanao? Hivi kwa nini dadi upo hivyo? Kila siku tu nionekane baba yangu ndo mkorofi, nionekane mimi mbaya kwa watu. Kwa nini?
Jambo moja tu mtoto wangu. Utake, usitake, nitafanya vile ninavyotaka. Wewe mtoto, huwezi ukaniamulia chochote mimi. Nitabaki kuwa baba tu.
Sawa. Alafu kuna hii chandarua ulionipa kwa ajili ya kumkatisha afisa elimu kwenye mazungumzo yake. Narudisha. Hii hapa. Kazi zako kafanye peke yako. Sipo tayari kabisa.
Sawa. Toka mbele yangu. Toka! Nimekwambia toka. Pumbavu. Afu tuone mimi ni mshindi. Na naenda. Huyu mtoto huyu. Sasa hapa mpaka kieleweke.
Huyu amerogwa na uchawi wa vunja chungu. Ni uchawi mbaya sana. Mara nyingi sana watu wabaya huwa wanaotumia huu uchawi pale tu wanapohitaji kumtesa huyo mtu. Yaani hawatamani kumwona akiwa amekufa, ila wao wanaenjoy na wanafurahia kuona mateso anayoyapitia, kwa sababu hapo alipo huyo anahisi kama vile ndani yake kwenye misuli kuna kiumbe kinatembea. Kile kiumbe ndio kinamfanya yeye aanze kuhangaika hivyo. Anatamani kukitoa lakini hakuna njia ya kutokea. Anajikuta akitumia nguvu nyingi sana, anatumia nguvu nyingi mno, anaumia sana hapo alipo sasa hivi. Na hiyo ndio furaha ya watu wabaya, ndio furaha ya kipombogo hiyo, kumwona mtu anaumia, anateseka, yeye kwake ni burudani kabisa. Koba, ili tuweze kuusafirisha huu uchawi tunahitaji vitu viwili. Tupate unyoya wa kuku, lakini pia tupate maji ya mto yanayotembea. Sawa. Tukipata maji ya mto, maji ambayo yanatembea, tukipata na unyoya wa kuku, na hasa unyoya wa kuku ule wa kule mkiani ule, tunaweza kumsaidia huyu vizuri tu, na Mungu atamsaidia, huo uchawi utaondoka. Sawa. Naomba mtoke hapa sasa hivi mkaniletee hayo maji ya mto. Sawa, chukueni chupa, nendeni kwenye mto ambayo maji yake yanatembea, nichoteeni hayo maji, nileteeni hapa. Tumeelewana vizuri? Lakini mkiwa mnachota kwa mikono yenu ninyi wenyewe msiaguse yale maji. Sawa eh? Sio yale yanayotembea, yale yaliyoingia kwenye chupa yale msiaguse, kwa sababu tunataka maji yanayotembea. Siku zote maji yanayotembea huwa ni safi, lakini yakishaingia kwenye chupa yanakuwa yametuama. Kwa hiyo mkiyagusa mnayachafua tena. Mmenielewa vizuri? Lakini kwenye chupa fungeni tu vizuri. Halafu huo unyoya wa kuku nitautafuta mimi mwenyewe.
Hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga, mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga, na kodi nada, ama ndo nyota yangu, nyota yangu.
Kipombogo.
Nani wewe? Wewe nani? Mauzauza eh? Mauzauza ya sahiri, si ndio? Utaki kujibu eh? Utaki kusema, si ndio? Wewe nani? Mimi siogopi mauzauza. Mimi nimeshaloga sana. Kama mnabisha, ulizeni huu mtaa. Wananifahamu vizuri. Mimi ndio mshirikina niliyoshindikana dunia nzima. Shwine. Mimi ndio mboko ya kiboko. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Mnaniletea sauti za mauzauza. Kipombaga, kipombogo. Na mwalibu mtu. Na mwalibu mtu.
Hodi mganga, ile nipige nyanga, niloya bananga, mwenzenu amenirudia.
Baba. Wewe. Ah, oh.
Nyumba niloijenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga, na kodi nada, ama ndo nyota yangu,
Nakuja huko huko sahiri.